Kama inavyofahamika, kila tarehe 8 mwezi wa 8 wa kila mwaka tumekuwa tuna sherehe ya wakulima nchini Tanzania maarufu kama Nane Nane, ambayo inawajumuisha na kuwakutanisha wadau wote wa sekta ya kilimo kwa ajili ya kuzungumza na kujadili na kufanya maonesho ya bidhaa na huduma mbalimbali ambao wanazitoa kwenye sekta hii ya kilimo. Kama ilivyo ada, mwaka huu pia sherehe hizi zinafanyika katika viwanja vya John Mwakangale pale mkoani Mbeya kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8 siku ya kilele. Kwa nichukue fursa hii kuwakaribisha wadau wote ndani na nje ya Tanzania kuja kushiriki katika maonesho haya muhimu kabisa ambayo yanatupa taswira ya ukuaji wa sekta ya kilimo na namna ambavyo wadau wa sekta ya kilimo wanaizungumzia sekta yao. Ni jambo muhimu sote kushiriki. Kwa nachukua fursa hii kuwakaribisha nyote pale mkoani Mbeya kwa ajili ya maonesho haya ya Nane Nane ambayo yana lengo kubwa la kuifanya sekta hii ya kilimo iendelee kukua na kukua zaidi. Sambamba na hiyo, tunachukua fursa hii kipekee kabisa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuiamini na kuimarisha sekta ya kilimo. Tumeona ndani ya kipindi cha muda mfupi bajeti ya sekta ya kilimo imeongezeka sana na hivi sasa imefikia zaidi ya shilingi bilioni 970. Hili ni ongezeko kubwa ambao lengo lake kubwa ni kugusa maeneo mbalimbali na kuhakikisha sekta hii inakuwa. Na moja kati ya eneo kubwa ambao Wizara ya Kilimo tumelipa kipaumbele hivi sasa ni kuhakikisha tunamtoa mkulima wa Tanzania kutoka kwenye kilimo cha kutegemea mvua mpaka kilimo cha umwagiliaji. Na lengo letu kubwa ni kuongeza uzalishaji wa mazao na vile vile kuongeza usalama wa chakula kwa ajili ya watu wetu wa Tanzania. Kauli mbiu ya maonesho Nane Nane mwaka huu ni vijana na wanawake ni msingi imara wa mifumo endelevu ya chakula. Ewe mwananchi, twenzetu Nane Nane.
Umeboresha kilimo, tunakupongeza. Oh, tunakupongeza. Sasa kilimo ni mchongo, tushajiongeza. Oh,